Akina mama muweke chini. Please, hii mabango ya women rep muweke chini. Hii mabango muweke chini tafadhali. Wale muko na hii mabango muweke chini tuonane. Please. Wewe, hii mabango weka chini hiyo. Ukileta hii mabango juu, nitanyima mtu yako nafasi ya kuongea. Warehe mbica ĩyo igũrũ, mbica nĩyo ĩkwaria. Nake mwene mbica ndakwaria. Koguo ũmake decision ka ũrenda mbica yarie kana mwene mbica. Watu ya Maragwa oye! Maragwa mko? Riggy G amefika. Si ndio? Ile mama mbunge, ile mtu ya Kasongo, ile naitwa Maua, si ni mtu ya Kasongo? Ati alisema ati Riggy G asikuje Maragwa. Eh? Sasa wewe wa Maua umekula pesa ya Kasongo umenyeta. Ati unasema Riggy G asikuja nyumbani. Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Nĩ mũciĩ kana ti mũciĩ? Riggy G e mũciĩ kana ndarĩ mũciĩ? Nocio wa Maua mũndũ wa Kasongo rĩ, ati areraga Kasongo ati Riggy G akinya gũkũ rĩ, ati tiwe mũju. Kabla sijaanza mambo mingi, kwanza chama yetu ni gani? Watu ya Maragwa, hapa Maragwa munasemaje? Munasemaje? Ate Maragwa munasemaje? Ate Maragwa murauga atia? Ate? Ate? Ate atia? Hapa ni one term. Wacha nione. Haya, bas. Nikisema harambee mnasema one term, mnainua, mnategesha. Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Adui ya Mlima Kenya. Mtu ya Singapore. Mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Bas. Wewe weka hii mabango chini. Weka hii mabango chini. Si mambo ndio hayo? Sasa nauliza, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu ukulima ya kahawa? Nani ameharibu ukulima ya majani chai? Nani ameharibu ukulima ya maziwa? Nani ameharibu biashara? Nani amefuta Wakikuyu kazi? Nani ameleta chuki kwa Wakikuyu, kwa Wakenya wengine? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Mumeamua? Mimi ninakuja hapa Maragwa kutangaza nikiwa nyumbani, safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani imeanza hapa Maragwa leo siku ya Jumapili. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Riggy G ako kadi, je nyinyi? Riggy G ako kadi, je nyinyi? Mimi naomba watoto wetu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo letu kama Jamhuri ya Kenya. Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Akisikia Gen Z halali, ndio amekonda mpaka masikio imekuwa kubwa, si ndio? Sasa nyinyi Gen Z, Gen Z, watoto wangu, namuomba kwa heshima, nikiwa kiongozi wenu wa jamii, mtu okoe. Gen Z, mtu okoe. Gen Z, mtu okoe, mtu saidie kufukuza Kasongo. Lakini Kasongo hawezi enda bila kuwa na kitambulisho na kura. Gen Z, mtachukua kura? Mumechukua tayari? Gen Z, mumechukua? Wa mama wetu mko? Atimia mwegoko? Ndamũthaitha amaitu, ciana ici citũ muhakikishe manĩcioya kura, tondũ mũndũ ũyũ mangĩcoka nyũmba ĩno itũ nĩyona ũru, atũbangĩire maũndũ moru, ũrĩa nyũmba ya Mũgĩkũyũ ĩgũthira, ũrĩa akũnina biacara citũ, anine kahũa gaitũ, orage ciana citũ, aingate Agĩkũyũ Nairobi. Atimia, ndamũthaitha, ndamũtandũkĩra nguo, ndĩ mũtongoria wanyu, mũiguĩre rũrĩrĩ tha, ciana ici citũ ma mũhakikishe nĩ cioya kura. Nĩ mũgwĩka ũguo atimia? Nĩ mũgwĩka ũguo? Athuri mwĩ gũkũ? Athuri mwĩ gũkũ? Inyuĩ nĩ inyuĩ atirĩrĩria rũrĩrĩ. Inyuĩ athuri ma nĩ inyuĩ atirĩrĩria rũrĩrĩ. Nyũmba ĩno itũ ĩngĩkona ũru, nĩ inyuĩ ngoria kĩũria. Ndĩmũrie athuri, nyũmba itũ yonire ũru mũgĩka atĩa? Na inyuĩ nĩ inyuĩ mwathanaga mĩciĩ. Atimia nĩ atimia anyu, ici nĩ ciana cianyu. Athuri, mwĩke maũndũ marĩa mothe mũgwĩka, mũhakikishe ciana nĩ cioya kura na nĩ ciaiga wega. Nĩ mũgwĩka ũguo athuri? Nĩ mũgwĩka ũguo athuri? Nĩ mũgwĩka ũguo athuri? Mimi huyu Kasongo nimesukuma yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego, si ndio? Niendelee kumsukuma? Niendelee kumsukuma? Juzi nimepatana naye pale Ol Kalou, mliona? Alikuwa ameambiwa na ile msaliti ya jamii yetu anaitwa Kimani Ichung'wah ati Riggy G asipewe nafasi ya kuongea. Amefika Nyandarua akaambiwa, wewe Kasongo, hakuna boma haina mzee. Mzee wa hii boma ya Nyandarua anaitwa Rigathi Gachagua, mtoto ya Mau Mau. Na akaambiwa na watu ya Nyandarua, kama kiongozi wetu mzee mwenye boma haongei, hata wewe Kasongo hutaongea hapa. Ndio Kasongo akachanganyikiwa, akaigiza baridi, akasema nipewe niongee. Alikuwa ameita Gakunia kuita mimi, nikasema mimi mzalendo siwezi itwa na Gakunia, si ndio? Si ndio? Akasema sasa wacha aitwe na Wetangula. Nikasema huyu ni mtu ambaye anadharau jamii yetu, hawezi ita mimi. Sasa Kasongo akasema hii Riggy G ameleta kichwa, ataitwa na nani? Akasema ati niitwe na Soprano. Nikamwambia Soprano ni Bonoko, hawezi ita mimi. Ni Bonoko si Bonoko? Hii Soprano mlichagua eh? Mnamjua? Muko na haja na yeye? Mimi nikasema mimi ni mtu nimechaguliwa na kura milioni 7. Unaweza patia Bonoko namna gani aniite? Ndio bado hapa tukakubaliana niitwe na gavana wa Nyandarua. Gavana wa Nyandarua akaniita. Nikasimama pale karibu dakika 5, watu ya Nyandarua wanapiga makofi na vigelegele kuona mtoto wao, kiongozi wao. Bas, nikachukua microphone. Nikachukua microphone. Na sikuwa na haraka. Sikuwa na haraka. Kwanza nikasalimia watu wetu, thayo nyumba ito thayo, thayo nyumba ito thayo, thayo nyumba ito thayo. Hiyo nikamaliza. Nikaangalia Kasongo kwa macho, eyeball to eyeball. Nikamwambia, wewe Kasongo, wewe ni mwizi, si ndio? Akafungua maji chupa, akakunywa chupa moja. Nikamwangalia tena, nikamwambia Kasongo, wewe ni muongo. Akakunywa maji chupa ingine. Nikamwambia tena, nikamwambia wewe ni muuaji, uliua watoto ya. Akaendelea kutoa jasho. Nikamwambia Kasongo, sisi tulikuchagua.
Kwa Wajaluo kutukana Wakikuyu, kutukana Wameru, kutukana Waembu, kuita sisi wa kabila. Nikamwambia Kasongo, tukichagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, wewe ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Thubutu tena kutukana jamii ya Wakikuyu. Na kama wewe ni mwanaume kamili, ukuje hapa Murang'a utukane Wakikuyu uwaite kabila. Harambee! Nikasukuma jamaa, nikimalizana na yeye aji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Yangu anaitwa John Methu akaamuka. Mnajua John Methu? Ile kitu akamwangalia akamwambia wewe ulitudanganya. Akamsomea barabara yote, akamwambia wewe ni muongo. Akamwambia Kasongo, mimi John Methu ni yule yule, mimi nakuheshimu, lakini hata watu ya Maragwa mimi najua munaheshimu Kasongo, lakini watu ya Maragwa munaheshimu Kasongo, lakini munaogopa Kasongo. Sasa niingie mambo ya maana. Tumeamua tukifukuza Kasongo, tufukuze pamoja na wasaliti ya jamii yetu, wale ambayo wanakula na yeye, wanatuchekelea, wamehongwa na Kasongo. Tunasema tukiua nyoka pamoja na maya, tuurage nyoka hamwe na kĩ. Ile shida tumepata kama jamii ya Mlima Kenya ni wasaliti wa jamii yetu. Wale wabunge tulichagua wametuuza kwa Kasongo, wanashughulikia tumbo zao, wanamwabudu Kasongo kama ni Mungu. Akiumiza jamii yetu wanampigia makofi. Juzi ameongeza mafuta, wanamwambia heko. Nimesema tukubaliane watu ya nyumbani, tukifukuza Kasongo, wasaliti wa jamii waende nyumbani pamoja na Kasongo. Hapa Murang'a, hapa Murang'a, msaliti mkuu wa jamii yetu ni mjumbe wa Maragwa, huyu unaitwa Mary wa Maua, ni msaliti wa jamii yetu. Wa Maua aende asiende? Wa Maua aende asiende? Wa Maua aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Ucio nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, atwendagia irio cia nda gwa Kasongo, marĩaga na Kasongo, makanyua nake, magatũcirĩra ta rũrĩrĩ, makaiguithanĩria tũhatĩrĩrio. Andũ a Maragwa matingĩgũthura rĩngĩ. We wĩ mwendia wa rũrĩrĩ, wĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, na no nginya ũinũke. Nĩguo wangapi wanasema Maua aende, wa Maua aende? Harambee! Nimetangaza hapa mlimani Operation Fagia, ya kufagia wasaliti wote na takataka na kasia ya siasa. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilubaro, wa Maua, wa Mabocho, Kimani Ichung'wah, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Ya mwisho, nimeona huyu Kasongo akijigamba, oh, iko watu wananitisha mimi, oh, mimi ni rais wa Kenya, oh, wanatisha nani? Watajua mimi ni rais. Huyu mtu ni mwoga, hujaona. Jana alikuwa Mandera anajigamba, oh, kuna watu wananitisha, mimi ni rais, watanipeleka wapi? Watajua mimi ni rais wa Kenya. Akiongea namna hiyo, baluni ikapasuka, Kasongo akatoka mbio, anajikojolea, anatoroka. Hiyo mtu ni mwoga, si mwoga? Ni bure, si bure? Sasa wewe Kasongo, hapo Mandera Unasikia tu baluni imepasuka, sauti tu ya baluni karibu unagonga watu, unatoroka karibu vunjika mguu, karibu unajikojolea, alafu unasema ati wewe mwanaume huwezi tishwa. Sasa ni muoga si muoga? Sasa ati Kasongo anasema ati vile tumemalizana na wasaliti hapa mlimani, ati atatuma Soprano amsaidie. Hii Soprano ni mtu bure, ni mtu ya yesa. Ati ni mtu ya nini? Akiambiwa chochote na Ruto anasema, wewe Soprano, wewe Soprano, kuja hapa. Hii vijana wa Gen Z wananisumbua, wananikosea heshima, wananichora nikiwa kwa jeneza. Hiyo maneno mimi sitaki. Wewe Soprano, rokota hii vijana yote, fanya abduction, wapige risasi, waue, wawacha kunisumbua. Yesa ni bure si bure? Yesa ni bure si bure? Harambee! Pombe ya kumaliza watoto, si nilikuwa nimemaliza? Imerudi haijarudi? Huyu Soprano ndio alitumika na Ruto kurudisha pombe haramu. Na sasa ati Soprano ati anatumwa kushindana na Riggy G hapa mlimani. Sasa akifika pahali pale alikuwa Embu, watu wamecheka sana. Ati wakiangalia ile mtu anashindana na Riggy G, chuma ya zamani. Riggy G ni chuma ya zamani, si chuma ya zamani? Kone chuma itakataka ke? Kone chuma itakataka ke? Ate sasa Soprano akienda kuongea na watu, anachukua microphone. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni Soprano, ni Soprano. Hii Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Aende asiende? Wangapi wanasema Soprano aende, aende, aende? Andũ aitũ twaiguithania. Andũ a Maragwa nĩ twaiguithania. Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Bas. Hapa andũ aitũ, andũ aitũ, tuonire ũru, tuonire thĩna nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Twathire na ngari ene ya Kasongo ya wheelbarrow, twakinya rũĩ agĩtwĩra tume. Rĩu nĩ tũrohĩgire tũrauga yuraga ĩkĩaga, tũtigathiĩ ũhiki na ngari ene. No nginya tũkorwo na ngari itũ ya nyũmba itũ, ngari itũ, mwĩhoko witũ, mwĩgito witũ, nyũmba itũ, hinya witũ, kĩama gitũ kĩa nyũmba itũ kĩa DC. Koguo ndĩrenda kũmũria andũ a Metumi, andũ a Murang'a, nĩ njũĩ Kasongo nĩ akũrehe kĩama kĩngĩ gũkũ, no kĩu mũmenye nĩ wheelbarrow. Kĩama gĩa gũkũ gitũ nĩ kĩmwe na gũtirĩ kĩngĩ, kĩama kĩa DC. Hau nĩho mũrĩ. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Niĩ nĩ njokagia ngatho andũ a Maragwa nĩ kura ĩmwe mwaikirie ya bata ya gĩtungati gitũ, tondũ ndiũĩ Murang'a matũngĩkaga atĩa tiga nĩ kura mwaikirie ya bata ya gĩtungati gitũ, seneta witũ wa Murang'a, Seneta Joe Nyutu.
Maragwa oye! Harambee! Andũ a Maragwa mũrĩega, Mwathani agocwo. Mumĩraga ũguo rĩrĩa mwaigua mũthamaki witũ nĩ okĩte, ndĩmũrie gũkũ kĩrĩma gĩothe rĩ, mũtongoria witũ nũ? Mũtongoria witũ nũ? Vuvuzela kidogo tafadhali. Unajua tunatembea mahali kwingi na kiongozi wangu Riggy G, na kila tukienda tunaambiwa one term. Je, hapa Maragwa mwasemaje? Mwasemaje? Chama chenu ni gani? Chama chenu ni gani? Andũ aitũ rekei ndĩmwĩre ndĩ mwana wanyu, rĩrĩa niĩ ndonire rũrĩrĩ nĩ rũbangĩirwo gũthira, Na ngĩona mũtongoria witũ Riggy G nĩwe ũkĩte agatũmwo nĩ Ngai nĩgetha atũgitĩre. Niĩ ngiuga ngũthiĩ ndĩmũnyitĩrĩre getha moko make manoga tũgakorwo tũmanyitĩrĩire. Nĩ ndekire ũru, nĩ ndekire ũru. Njikare na njamba ĩno tũtetere rũrĩrĩ, tũtigatomio. Nĩ aigana maraiga tũthiĩ na mbere na Riggy G, tũthiĩ na mbere na Riggy G. Rĩu tondũ nĩ mũĩ andũ aitũ, tondũ twĩna atongoria aingĩ mekwenda kũmwarĩria, tũtikwenda twarie mũno, lakini mimi nilisema kwamba siwezi kabisa kufuatana na huyo muongo, huyo mwizi, huyo muuaji Kasongo. Mimi nikaamua kukaa upande wa wananchi. Tuko pamoja. Sasa mnajua bei ya mafuta imepanda sana, si ni kweli? Na unajua vijana wetu wa Gen Z wamesema wanataka kwenda barabarani mara tena, ili wakaseme lazima bei ya mafuta ipelekwe wapi? Tuko pamoja. Sasa nataka nimuombe Rais wa Kenya William Samoei Ruto, tafadhali, ile damu uliyokuwa umeitishwa na mashetani wako wale unaabudu, ukaua vijana wetu, tunakuomba vijana wetu wakitokea barabarani tena, tafadhali usiwaue watoto wetu tena. Tunakusihi usiue watoto wetu tena tafadhali. Watoto wetu wataenda kuandamana kwa sababu ya gharama ya maisha. Mwisho tumwambie kwamba sisi ni watu wa amani. Maraugaga atĩ nĩ megũka gũkũ atĩ magitĩre biacara na andũ. Ithuĩ nĩ tũrũaga kana nĩo matũhũraga? Ithuĩ tio matũhũraga kinya twĩ kanitha-inĩ. Atumia mwĩkuo nĩ inyuĩ mũkuaga ciana mĩeri 9, Kasongo acoka agaciũraga. Mũtikĩmugĩre mbu, mũtimugĩre mbu. Sisi tunataka tuseme, vuvuzela tafadhali, tunataka tuseme na usikike kwa uzuri kabisa. Hapa mlimani ukitaka kuongea na sisi, mlango wetu ni mmoja. Tuko pamoja? Kiongozi wetu ni mmoja, na huyo kiongozi ni Rigathi Ga. Watu wangapi wanasema sisi sauti yetu Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua? Wangapi watu wa DCP? Asanteni sana. Turenda tumerere gethane acio nabathi. Kũrĩ karwĩmbo kainagwo atĩ merage wĩ wakwa ona niĩ ndĩ wa ona matekũnyenda mere meringĩrĩrie na nĩ me nĩguo na ithuĩ tũmere mũtongoria witũ nĩ Rigathi wa Gachagua ona matekũmwenda meringĩrĩrie nĩ mekũmenyera. Asanteni sana. Jesu witũ amũrathime na mwĩke wega.
Haya, niko na mjumbe wa Gatanga, Wakili Edward Muriu.
Hey, hey. Ah! Maragwa mmekuja namna hiyo, mmekuja namna hiyo kuona Rigathi Gachagua. Ndamũrutĩra ngobia andũ a Maragwa. Ya kwanza andũ a Maragwa, nĩ ndakena mũno nĩ ũrĩa mũkĩte kuona gĩtungati, na ndĩmwĩraga Rigathi wa Gachagua nĩ mũthoni witũ, mũtumia wake aimĩte harĩa ndũnyũ ya Chege, koguo ngarĩ ĩtagwo nũ? Nĩ mũndũ naũ? Gaka nĩ gaitũ gagwĩciarĩra mũthoni witũ. Ah, hiyo sawa kabisa. Sasa kule Gatanga watu wameniambia, wamesimama na kauli moja, wanasema ni one term. Hapa Maragwa mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Wacha nione kofia one term, one term, one term, one term, one Asanti, asanti. Nasikia sasa ati Kasongo amepanga kuja Murang'a on 24th kuleta ile uongo yake, kuleta kuja kutenga, kuja kudanganya. Mimi naambia Kasongo, nasikia utaanza pale Gatanga, kuna barabara umepanga kuza kuzindua, barabara ya kutoka Gatora kwenda Ngere, kutoka Ngere kwenda Kakarangi. Hiyo barabara unataka kujenga umeipatia milioni 200. Wacha nikujulishe maneno bwana Kasongo. Ya kwanza, hiyo barabara already iko na tarmac. Hiyo barabara umeweka 200 million haihitaji kitu inaitwa tarmac. Kwa hivyo tunajua hiyo pesa mmepanga na wasaliti wa mlima mkule hiyo pesa. Kuna barabara zingine mingi ulikuwa umeambia watu wa Gatanga utajenga na hujajenga. Kasongo ni mwongo, si muongo?
Asante.
Kasongo ni mwongo, si muongo? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, tuko na mjumbe wa Naivasha, the Honorable Jane Kihara. Na waheshimiwa, mpunguze maneno, tuko na mikutano tatu mbele.
Aiya Maragwa nĩ inyuĩ nĩguo mumagĩra nĩ mũkenete nĩ Riggy G, nĩ mũmwendete ĩ nake Kasongo kata Kasongo kata Kasongo Kasongo atũhenetie na gĩthomo, agatũhenia na ndawa matibabu, agatũhenia na indo ciothe, agoka akera mũtumia ũtarĩ na bithi ya kũhe mwana atĩ nĩ araka stadium. Mũthuri na mũtumia matarĩ na bithi akamera nĩ araka stadium. Ũcio nĩ aratwĩciria, nĩ aratwĩciria. Ithuĩ twĩ thutha wa Rigathĩ gũkũ Murang'a, ona gwitũ Naikuru noguo tũrauga atĩ harambee, harambee.
Asante. Thank you. Niko na mjumbe wa Embakasi North, the Honorable James Mwangi Gakuya, ambaye anapigania kiti cha gavana Nairobi.
Maragwa harambee! Harambee! Hata mimi nimekuja Maragwa kusema wakati ni sasa hivi, lazima tujipange. Tulipatia mtu nafasi, tukafikiria ni rafiki wetu, tukambeba na mgongo. Alipofika Ikulu akabadilika, akatutolea kisu, akadunga Gitungati yetu kisu, akamweka chini ya basi. Na sisi tunasema lazima mujipange na kadi, kwa sababu kupeleka huyo jamaa nyumbani ni kadi itafanya kazi. Na tunasema hivi, Kitungati anaitwa Riggy G ameshikana na timu yake, akiweko Kalonzo Musyoka, akiweko Matiang'i, akiweko Eugene Wamalwa. Tuungane pamoja, tupeleke Kasongo nyumbani na mwosho moja.
Asante.
Asanteni sana. Thank you very much.
Haya, tuko na speaker wa Nyeri County Assembly, the Honorable Gichuhi Mwangi.
Harambee! Harambee! Riggy G ni mwanaume si mwanaume? Nani anasema Riggy G ni mwanaume? Kasongo ni one term si one term? Kuna kitu Riggy G amesema na nataka tusikize kwa makini. Amesema hapa mlimani, hapa Kenya mzima hakuna chama ingine ila CDC. Chama ni gani? Chama ni gani? Muona kiama kingi mumenye kiu nĩ kĩ? Nĩ kahuirubarũ gakĩ? Nĩguo andũ aitũ. Kuna wasaliti wote tumesema tunafagia mayai, nyoka na nini? Nyoka na nini? Na huyu Kindiki msaliti mkubwa sana, ni badia si badia? Ni bonoko si bonoko? Harambee!
Haya, niko na Gitungati ya Kiambu, kijana wangu Senator Karungo wa.
Asanteni sana.
Hey, hey. Maragwa hoye! Maragwa hoye! Unajua Kasongo amesikia Riggy G amefika Maragwa. Vile tu amesikia hivyo, amemaliza mkutano yake, ameenda kwa YouTube, sasa anaangalia Riggy G akiwa hapa Maragwa.
Na ndio lazima, sababu anatuangalia, lazima tumwambie tukiwa hapa Maragwa, yeye ni one term, si ndio? Ile kamera ndio ya YouTube. Tumwangalie, tumwambie wewe Kasongo, wewe. Wewe Kasongo, wewe. Wewe ni one term. Na tunasema tukiwa hapa Maragwa. Si mambo ndio hayo? Nimesikia jamaa kule Mandera anasikia baluni inalipuka, yeye anatoroka bwana. Sisi ametupiga tear gas, akapiga Riggy G na bullet, akapiga kitu, lakini Gitungati bado yuko. Rigathi Gachagua bado yuko. Na ndio maana nasema, and I want to say it in English so that he can understand what we are saying when you are in Murang'a, when you are in Maragua. Giving William Ruto a second chance is like giving him another bullet to shoot you in the head because the first one missed your leg. Tutakubali? Tutakubali kumpatia? Ya mwisho, ya mwisho, Rigathi Gachagua amekuwa akitembea kila mahali. Na jana juzi, hapo ndio tumesema declaration. Kama wewe unatatiza Rigathi Gachagua asiongeleshe watu, hata wewe hatutakusikiza. Kule kwetu Kiambu tumeamua mtu anaitwa Kimani Kimngetich Ichung'wah hatakuwa akiongea. Kwa hivyo akikuja hapa, hiyo Kimani Kimngetich akipatiwa microphone, nyote mnaanza kusema one term, one term, one term, one term, one term, one term. Tuthome mohoro uria ndamaigua guku nĩ mohoro kuma Maragwa ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Mohoro marĩa maratukinyĩra gwa kahinda gaka nĩ atĩ President William Ruto anyitirwo kĩoro akĩũra thutha wa kũigua baruni yatuthũka. Ni muoga si muoga? Ni muoga si muoga? Na huyo ndio tunapeleka nyumbani. Oro kahinda-inĩ kau andũ a Maragwa nĩ mahĩtũkia na moiga ũtanaingĩra Mount Kenya no nginya ũkaria na njamba ĩgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni.
Asante. Niko hapa na mama anaitwa Millicent Omanga, useme tu jambo.
Maragwa hoye! Maragwa hoye! Sisi kule Nairobi tunasema ni one term. Maragwa mnasemaje? Kitu kimoja nataka kuambia watu wa Maragwa, don't be intimidated. Ati kiongozi wetu anaambiwa ni mkabila. Kwani Omanga ni mkabila? DCP iko na kabila zote. Na Nairobi pia tunasema Riggy G ndio kiongozi wetu. Maragwa mnasemaje? Hebu nione one term, one term. Asanteni.
Haya, tuko na deputy party leader wa chama cha DCP, the Honorable Senator Cleophas Malala.
Nataka tunyamaze na msikie sauti ya huyu mtu muongo. Ningependa DJ niweke sauti ya huyo mtu. Wapi DJ? DJ ako wapi? Nataka ngoja kidogo. Haya, anza DJ. Toa mziki, nataka watu wasikie sauti ya huyo muongo.
Gharama ya mtungi ya gas Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Sio muongo. Gharama ya gasi imefika 300. Wakati William Ruto alichukua uongozi, bei ya mafuta ya petrol ilikuwa shilingi 135. Akasema Uhuru Kenyatta ni mwizi, akamuita majina yote, akasema akipata uongozi atapunguza bei ya mafuta. Tunavyoongea sasa hivi bei ya mafuta ni 135. Bei ya mafuta imeongezwa mpaka shilingi 200. Na mnajua juzi wakati kiongozi wetu Rigathi Gachagua alisema mafuta inaenda kuongezwa na shilingi 40. William Ruto aliongeza ama kuongeza? Nataka niwaibie siri leo. Hiyo shilingi 40 ambaye William Ruto ameongeza katika hiyo mafuta, hiyo ni ukora ambayo ni ya William Ruto na Oburu Odinga. Nataka kuambia kwamba kwa hiyo shilingi 40, shilingi 25 inaenda kwa mfuko ya William Ruto. Shilingi 15 inaenda kwa wale majamaa wa ODM wakiongozwa na Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed na Opiyo Wandayi. Na sisi tumesema tunataka kuambia Oburu Odinga and the ODM conmen kwamba wewe ndio mwenye kampuni ile inaitwa B Energy. Tunakuambia wewe Oburu Odinga kwamba sisi vijana tukienda maandamano, tutaenda maandamano kutoa William Ruto. Hata wewe Oburu Odinga ni lazima uende, kwa sababu hatuwezi ruhusu ati kwamba kampuni ambayo inaleta mafuta Kenya ni ya Oburu Odinga na ODM, ati alafu yule waziri wa energy ni mtu wa Oburu Odinga anaitwa Wandayi na ni mtu wa ODM. Alafu wanatuchezea akili kwamba pale kwenye Senate yule chairperson wa Energy Committee katika Senate tena ni Oburu Odinga yeye mwenyewe. Hawa watu ni wakora, si wakora? Sisi tunaambia Oburu Odinga, hatutaruhusu mukule Kenya yetu. Vile party leader amesema, tumewapatia siku 7 na inahesabika. Kama hiyo bei ya mafuta haitarudi chini, sisi wote tutaenda kwa barabara, tutembee, tukuje kule State House, tuulize Ruto maswali. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Jambo la pili, mimi nataka kuwakumbusha kwamba mwaka wa 2024 na 2025 William Ruto aliamurisha majenzi wetu wapigwe risasi. Mnakumbuka wakati Gen Z walikuwa kwa mtandao, ati Gen Z akichora kichwa ambayo ni sharp na iko na masikio, anaenda anatafutwa, anaabductiwa, anauliwa. Sasa William Ruto aliua vijana 364 youth. Nataka kuambia William Ruto, nimesikia unajua kura inakuja mwaka ujao. Umeamua uite hao wazazi wao Gen Z State House, ati anataka awalipe milioni 3 3 kuambia pole kwa kuua watoto wao. Sisi tumesema ile siku William Ruto utaita hao wazazi State House, sisi Wakenya wote tutachukua namba yako ya M-Pesa tukutumie shilingi moja moja ifike milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako tuone kama hiyo pesa inatosha. William Ruto ni muuaji, si muuaji? Wacha niwaambie, hapa kwa mlima Huyu Riggy G amesukuma huyu William Ruto kwa ukuta. Hii Kenya nzima, yule mwanaume, yule mtu anaweza handle William Ruto ni huyu Rigathi Gachagua. Sasa Riggy G yeye amesukuma William Ruto. Ile kitu William Ruto amefanya, ameona sasa hata kuingia hapa mlima ni ngumu. Ameamua kutuma watoto wenyu kukuja kuangamiza huyu Riggy G. Mbunge wa hapa anaitwa nani? Wa Maua. Huyo mama ndio ametumwa kukuja kuangamiza huyu mtoto wenu. Huyo mama ndio amekuwa msaliti. Ati kila wakati tunakuja hapa, huyo mama na mama wenyu woman representative anaitwa sijui Betty nani, hao ndio anapewa pesa kupatia polisi na kupatia goons wakuje wapige Riggy G risasi. Mimi nauliza, mkitaka kuokoa Riggy G ni lazima huyo wa Maua na Betty waende nyumbani. Nataka nikisema wa Maua mnasema fagia. Wa Maua! Wa Maua! Betty! Unajua huyu Riggy G amepeleka William Ruto mbio. Na acha niwaambie, Riggy G yeye ameshika tu William Ruto masikio. Huyo kijana yetu anaitwa Methu ameshika William Ruto mikono mbili. Huyu seneta wenu Nyutu yeye ameshika William Ruto miguu mbili. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende, nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Tufinye tusifinye? Nataka nikisema William Ruto mnasema finya. William Ruto, Kasongo, mwizi, muuaji. Sasa mimi niko na swali. Nataka kuwauliza tu nyinyi, nataka kuwauliza swali mbili tu. Only two questions. Mko tayari? Leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na huyu Riggy G, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Mmepata. Swali ya mwisho. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, kwa bahati mbaya mupate sura ya William Ruto na kondoo, mutapiga nani kura? Mutapiga nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo.
Haya, Maragwa hoi. No tuthiĩte wega. Twarĩkanĩra wa Maua ainũke. Twanjie gũcaria mũmbunge mwerũ. Na kĩama kĩrĩkũ? Mũmbunge mwerũ wa Maragwa agũkorwo na kĩama kĩrĩkũ? Tuanze kutafuta mbunge. Haya, tuko na huyu mrembo Wambui Nyutu.
Watu wa Maragwa oye! Watu wa Maragwa oye! Andũ a Maragwa mũrĩega? Andũ a Maragwa mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgeithaniai ũguo. Nĩ mwanjĩrire tafadhali vuvuzela, Mama Maragwa anaongea. Kwa hivyo vuvuzela chi. Watu wa Maragwa hoye! Watu wa Maragwa hoye! Nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũũ. Nĩ mwanjĩrire ndĩmũrehere gĩtungati. Nĩ ndamũrehera gĩtungati. Nĩ mwetĩkia Wambui mambo yote. Wambui wa Nyũtũ. Wambui wa Nyũtũ. Your Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mũgathe witũ, ithuĩ na andũ a Maragwa nĩ tũkwendete mũno. Na ngwĩciria nĩ ũrona wendo wa andũ aya. Mũcemanio tũngĩkĩire kũrĩa Marigiti, no tondũ nĩ tũkũmenyaga mũtingĩiganĩra, twamũrehe haha. Ũcio nĩguo wendo mwendete Riggy G naguo. Tuona mikono ya Riggy G, mikono ya Riggy G. Watu wa Genda na Maragwa, nyinyi mnajua mko na kasichana hapa mumejilelea. Kanyu ga gwĩciare.
Anake maga mawĩra methagĩrwo nũ? Andũ menda maĩ ma irrigation itangĩenda irrigation project metheirwo nũ? Maĩ ma Icagaki Mũngũinĩ Secondary School metheirwo nũ? Kĩa mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa DCP Maragwa etagwo ũ? Sasa watu wa Maragwa, nĩ kaka ũndũ ndĩrenda tũrĩkanĩre. Mũtumia ũcio wĩtagwo wa Maua augaga nĩ mbogo ndangĩrũndwo nĩ kairĩtu, agacoka akanuma akauga ndĩrĩ o nyondo-inĩ. Ndĩrenda kũmwĩra ici ciakwa ciĩna iria cingĩongwo nĩ andũ othe a Maragwa. Alafu tena he bata ndĩmwĩre andũ a Maragwa, kuna project imesimamishwa huku Maragwa na huyo wa Maua ati agawanye kura za Geda na Ishagaki. Mtakubali? Si mnajua hizo project za serikali? Wakikuja muambie tunajua mnakuja hapa kujaribu kuvuruga, lakini ground ni Wambo mambo. Tena niwaambie andũ aitũ, Maragwa he mũndũ ũtũkuaga wana mũno. Wa Maua basarĩ itũ mwaka wathirire nĩ warĩire milioni 50 cia andũ a Maragwa. Hiyo pesa lazima utarudisha. Watu wa Maragwa, next year muhakikishe mumebadilisha huyu mama, mchague Wambui, kwa sababu basarĩ citũ tuheagwo 3,000 hĩndĩ ĩrĩa Kĩharũ matirarĩha school fees. Nĩ ma kana ti ma? Alafu tũgatuma tuma thikũ 4 tũgĩthiĩ gwetha basarĩ. Thikũ ya mbere kũgĩra bomu, thikũ ya kerĩ kũiyũria gwa cibũ, thikũ ya gatatũ anga gũcokia basarĩ, thikũ ya kana anga kũgĩra basarĩ, arabu tũkaheo 3,000 ona itingĩtũrĩhĩra ciana citũ school fees. Wambo mambo yote anabadilisha hiyo maneno. Basarĩ ya Maragwa itakuwa inapeanwa kwa kila mtu, na basarĩ ya Maragwa itapewa kwa kila mwanafunzi. And most importantly, tutahakikisha masomo ya Maragwa imekuwa kama ya Kiharu. Au neaga andũ aitũ? Ningĩ ndĩmwĩre andũ aitũ, tũtũragio mbara MCA aitũ marumagwo, tũtũragio mbara athuri aitũ marumagwo. Niĩ mũrona ndĩrĩ o kairĩtu kanini karenda kwendwo nĩ mũthuri. Athuri anyu nĩ ngũmahe gĩtĩo. Ningĩ ndĩmwĩre andũ a Maragwa, mbara icio itũtũragio ta rĩu nĩ marageragia kũnjĩkĩrĩra propaganda atĩ Wambui wa Nyũtũ atĩ arauga atĩ gĩkoigo gĩa kĩharo gĩa Gakoigo Stadium gĩtigakwo. Wambui wa Nyũtũ nĩ akinyĩtie ũrimũ hau. Muende mumwambie kama amekosa sera na kazi ya kufanyia watu wa Maragwa, ethe kĩgwatio kũndũ kũngĩ, no ti Wambui wa Nyũtũ.
Asante.
Anjĩtĩire mũcemanio haha, Your Excellency, anjĩtĩire mũcemanio haha akihenia andũ, akihenia andũ. Mimi nataka kuambia watu wa Maragwa, Wambui wa Nyũtũ nĩ mũndũ wa maendeleo na ndangĩbinga maendeleo marehwo haha Maragwa. Nĩ twanyitanĩra hau. Wewe mama huwa fanya kazi yako umalize uende. Wambui Nyũtũ anachukua usukani apeleke hapo pengine.
Asante. Thank you.
Harambee! Thank you so much na Ngai wa moya mũrathime.
Haya, tuko na Mheshimiwa Laban Chomba.
Andũ a Maragwa, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Laban Chomba, MCA mũthure mbunge ya Murang'a, na rĩu thaa ici andũ a gũkũ gwitũ Maragwa nĩ ndĩrakena mũno tondũ mũranjĩrire atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩre gũka gũkũ twambe mwambe mũigue ũtungata wa mũndũrũme tondũ nĩ mũcamĩte ũtungata wa mũtumia. Koguo na njĩra ĩyo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngoretwo ngĩendia kĩama kĩa DCP mũno, na andũ aya maranjĩra atĩrĩrĩ, harĩa hothe ndĩthiaga njugage kaba Chomba mena Riggy G tondũ nĩ megũcenjia Maragwa. Mathĩna marĩa tũkoretwo twĩ namo gũkũ gwitũ Maragwa, hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire kũrĩa Kambiti, ndakorire andũ a gwitũ matirĩ maĩ. Andũ a Kambiti maranjĩra atĩrĩrĩ, njũke nyitithanie Kambiti na Maragwa Thĩna ũrĩa wĩkuo wothe wa maĩ ũthire wĩ wothe, tũrute atumia mĩgongo mĩtũngi nĩgetha onao makenage nĩ ũndũ wa gũciara. Makĩria ya ũguo, Your Excellency, ndĩrenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mbara nene mũno ĩrĩa warũire ya njohi, njohi ngananie. Atumia marauga atĩrĩrĩ, gũkũ Maragwa Ngai atũteithia, njohi ĩrĩa ngananie nĩyo ĩninĩte anake aitũ na ĩkanina athuri. Koguo wona mwahe gĩtĩ gĩa gũkũ gwitũ kĩa ũmbunge, Ngai ateithia, ithuothe nĩ tũkanina njohi cia ibango, tũkorwo tũgĩteithĩka na tũkorwo tũkiuga kaba soba na Riggy G, tondũ nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Nyitĩrĩrai, ndĩrenda gĩtĩ gĩa gũkũ gwitũ kĩa MP na nĩ ngũka tũikare thĩ na inyuĩ. Ũrĩa thondekete Kambiti, nĩ njũĩ nĩ ngũthondeka Maragwa ĩno na gũtirĩ mũndũ ũtegũkena. Thengio mũno na Ngai amũrathime.
Thank you. Haya, tuko na James Mwangi. James Mwangi.
Harambee! Maragwa harambee! Jensi harambee! Si mumeona nimekuja na Gachagua wetu? Si muliniambia nikuje naye kama niko serious kusimama mbunge wa Maragwa. Mimi nataka nipange nyinyi vizuri. Nitajenga Geda International Airport hapa Geda. SGR hapa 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 itafika. Kabiti International Irrigation Scheme. Bobo gũthiĩ gwa thamaki. Barabara nĩ ngwĩkĩra rami. Ĩrĩa ya Gĩthũya nĩ ngwĩkĩra rami.
Asante.
Asanteni. James Mwangi.
Haya, harambee. Maragwa hoi. Gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti nĩ mũrenda tũcenjie? Tũingate mũitũ wa kaunti. Twĩkĩre maitũ wa kaunti. Ata tũingate ũ? Twauga mũitũ wa kĩ? Tondũ twacaragia maitũ wa kaunti tukiona mũitũ wa kĩ? Nyakang'a. Nĩguo. Wa Mabosho waende asiende? Wangapi wanasema wa Mabosho waende, wa Mabosho waende, wa Mabosho? Haya, haraka haraka kwa sababu ya mvua na mikutano ni mingi. Mama Sako anataka kiti ya mama county. Unasema jina na kiti.
Harambee! Harambee! Mimi ndiye naitwa Mama Sako na nikiwa hapa Maragwa, gũkũ Maragwa ndĩ mũciĩ, nĩ twĩrĩgaine na inyuĩ gũkũ ngĩheana wheelchair. Andũ a Ngai, Riggy G nĩ atwĩra na nĩ atwĩrĩte wega gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti no nginyagia tũgarũrĩre.
Thank you.
Niĩ nĩ niĩ Mama Sako ũrĩa ũrerirwo kũribaribwo, no nĩ njũĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkaribariba woman rep witũ 2027.
Asante.
Twĩkĩre mũtumia mwega, mũtumia ũrĩheaga andũ gĩtĩo, na nĩwe Mama Sako thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP.
Thank you. Haya, haya. Thank you.
Harambee!
Haya, tuko na Grace City.
Asanteni sana.
Mama Grace City.
Asanteni sana Maragwa. Maragwa eh! Maragwa. Njĩtagwo Grace njũkire ũmũthĩ na twoka na gĩtungati Riggy G tondũ niĩ ndĩ mũthigari wake. Ndamũhoya ndĩnyihĩtie mũkanyitĩrĩra na mahoya manyu na kura cianyu ndĩmũrũgamagĩrĩre mbunge ya bũrũri ndĩ maitũ wanyu wa kaunti na ngamũrũgamagĩrĩra na gĩtĩo ngĩmũthikagĩrĩria.
Asante, thank you. Thank you. Haya, tuko na Jerry Maina. Jerry Maina ako wapi? Jina na kiti tafadhali, masaa ni mbaya.
Harambee! Mimi naitwa Anjeri Maina kutoka hapa Maragwa na mimi nasimama kiti ya Woman Rep kama Gen Z. Harambee! Tweherie wa mabosho, tũrehe wĩra mwega Murang'a.
Asante.
Asante.
Thank you. Liz Mbugua.
Andũ a Maragwa hai harambee. Njĩtagwo Liz Muthoni wa Mbũgua na niĩ ndĩramũhoya wĩra wa maitũ wa kaũntĩ tũinũkie wa maboco rũcinĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũmũinũkie? Ndĩrenda mũndue maitũ wanyu, nduĩke mũgambo wanyu na ndĩmũmathĩre na nyitanĩra na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na kĩama kĩa DCP. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Asante. Thank you. Yeah.
Mũno njĩtagwo Pragia noti wa Mbugi, na ndĩramũhoya ndĩnyihĩtie andũ a Mũrang'a atĩ ingĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ manyu mũgetĩkĩra ndĩmũtungate ndĩ maitũ wanyu wa kaunti, tũcokie riri ya wabici ya maitũ wa kaunti na Pragia.
Asante.
Na nĩgetha rĩrĩ na nĩngamũhe gĩtĩo, athuri ndikamũima gĩtĩo, ndĩmwendete mũno, ngamũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire.
Asante, thank you.
Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Haya, wa mwisho Charity Kagena. Haya.
Harambee! Andũ a Maragwa mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Njĩtagwo Charity Kagĩna, ndĩrahoya gĩtĩ kĩa woman rep wa gũkũ Murang'a, na nĩ ngũmũtungata na gĩtĩo, ndĩ ndungata na yakwa ti ĩrĩ ya Mwathani agocwe, yakwa nĩ ya ma, ngũmũtungata na gĩtĩo na nĩ ngũhe athuri anyu gĩtĩo, nĩ ngunĩra kanua ithĩgĩ tũcokie gĩtĩo kĩa Murang'a.
Asante, thank you.
Mwathani amũrathime.
Haya, tuko na Wajege.
Harambee! Kwa majina naitwa Wanjege Sheila na mimi ndo naomba kiti ya Women Rep Murang'a County. Vijana, mko na kazi? Wamama wetu wanateseka wakibeba maji juu hakuna maji, si ndio? Maziwa inaongezwa bei, si ndio? Mko na soko ya maziwa? Mko na soko ya maembe? Mko na soko ya vitu za kuuza?
Asante.
Asanteni.
Haya, tuko na MCA wetu hapa wa Geda Ward, Mwangi wa Mpesa.
Harambee! Harambee! Wa maua ni Gĩthĩnji, wa mau tugei ũguo, wa maua ni Gĩthĩnji, wa maua ni Gĩthĩnji. Rekei tũmũrote tũmwĩre we wa maua we. Gĩthĩnjĩro kĩa Makũyũ nĩ ũraire, tũrenda ũcokerie mũingĩ. KMTC itũ nĩ ũrakuire, tũrenda ũtũcokerie gũkũ Maragwa. Igoti ritũ nĩwe tũtunyire gũkũ, tũrenda ũtũthondekere rĩngĩ gũkũ Maragwa. Niĩ ndikwaria maũndũ maingĩ no kwĩhoya andũ angĩ nda. Wĩra tũtirĩkĩtie. 2027 mũgakindĩra ndagĩtarĩ Mwangi wa Mpesa. Harambee!
Asante.
Harambee!
Thank you.
Thank you.
Tuko na MCA wa Ichagaki Ward. MCA wa Ichagaki.
Harambee! Harambee! Twamakanĩirie haha, Your Excellency, haha nĩho twarũgamire tũkĩmakania kũingata Rigathĩ wa Gachagua, no matiaiguire. Ũmũthĩ tũrũgamĩte ha ithuothe twĩ DCP tũingate Kasongo na gĩtĩ gĩa Icagaki 2027 tũracokia Hilary Muigai Muchoki.
Asante. Tuko na Zablon Machogo. Zablon Machogo wako wapi? Aspirant Zablon.
Harambee! Harambee! Your Excellency, People's Deputy President, kwa majina naitwa Zablon Machogo Duati. Mimi ni mkaaji wa hapa na kwa majina ingine naitwa Mudu Mwoneki. Kwa hivyo nataka mnichague nimuunganishe nyinyi watu wa Maragwa wote, mnajua tunakaa pamoja nanyi kila wakati. Karibu sana.
Asante. Haya, tuko na Joseph Mwangi wa Ichagaki. Joseph Mwangi Ichagaki.
Haya, haya, haya. Harambee! Gen Z oye! Gen Z oye! Nĩ niĩ Ndeto Mwangi, Jose Engineer, Your Excellency, no tuge nĩ tũcoketie ngatho mũno tondũ nĩ ũkĩte mwena wa Gen Z kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũragwo 2024, thaa ici twĩna gĩtungati gitũ haha. We nĩ gĩtungati, ithuĩ twĩ tũcũkũrũ twa gĩtungati.
Asante. Thank you. Haya, kuna hiyo kijana anataka senator apigane na Nyutu.
Harambee! Harambee! Gen Z, mko kadi? Mko kadi? Nataka mjue nyinyi ndio hope yetu ya kesho, si ndio?
Na mimi kama kijana nimejitokeza kumpea mwelekeo. Si mnaona mwenye nang'ang'ana na yeye? Mnaona mwenye nang'ang'ana na yeye? Mimi naitwa Engineer Mwas ama Musa Quest. Kwa sawa?
Asante.
Nataka kuambia Kasongo, nasikia wanapanga ati maneno huko ya wanasema unaweza iba kura. Nataka kumwambia sisi ndio dawa yake, ajaribu ile ilifanyika hapo wakati wa finance bill, hiyo ilikuwa kiojo.
Thank you. Asante.
Akijaribu ndio atajua Kenya kilinyoa kaka manyoa. Asante.
Haya, andũ aitũ nĩtwaiguithania. Wa Maua nĩ arainũka. Wa Maboco nĩ arainũka. Ithe ti andũ a Kasongo. Mũcera na mũkũndũ. Mũcera na mũkũndũ. Mũcera na gĩthĩnji. Andũ acio a Kasongo mainũkie nĩguo. Nĩ ndakena mũno andũ a Maragwa tondũ nĩndĩrathiĩ mũcemanio Keno nĩ ndĩũka.